Kama bado huja subscribe hapo kwenye maandishi yaliyoandikwa neno subscribe hapo unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Moja kati ya story kubwa ambayo inazidi kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na mlinzi wa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kwa jina la Onesmo. Amezawadiwa gari aina ya Alphard na bosi wake Diamond Platnumz Simba Babalao, ambapo bosi wake huyo Diamond Platnumz ameusifia sana uchapaji kazi wake, na moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anasema anavipenda kutoka kwa Onesmo ni mtu ambaye anatunza sana siri zake, tofauti na mabodyguard ambao Diamond Platnumz aliwahi kufanya nao kazi. Lakini pia Diamond Platnumz ameeleza kuwa Onesmo amekuwa akimlinda kama mdogo wake. Na hiki ndo kitu ambacho kimemfanya Diamond Platnumz kuendelea kufanya kazi na Onesmo. Onesmo amekuwa ni mtu mwema sana kwake hata katika kazi zake mbalimbali. Lakini pia kupitia ukurasa wake Onesmo ambaye amezawadiwa gari ameandika hivi: napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru bosi wangu, rafiki yangu, mshauri wangu Diamond Platnumz. Hakika wewe umekuwa ni mtu mzuri kwangu pamoja na familia yangu. Zawadi hii nimeipokea kwa mikono yote miwili na nikifurahia, na kuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie pale palipo pungufu, akujalie afya njema pale palipokuwa pazito, basi Allah akufanyie wepesi na aendelee kukupa nuru yenye mafanikio zaidi ya hapo. Sina mengi sana, mimi nakushukuru sana kwa kunishika mkono toka siku ya kwanza hadi sasa. Najivunia uwepo wako katika maisha yangu. Nakushukuru sana na asante sana. Nakushukuru pia Mama Dangote, naye amekuwa mama mzuri kwangu, anayetoa muda wake kunishauri baadhi ya vitu vyenye manufaa mimi na kazi yangu, pia na kunitia moyo katika majukumu yangu yote kama mzazi. Nina mengi ya kuelezea, lakini napenda kuishia hapa. Nashukuru sana, naomba usiniache bosi wangu, kazi iendelee. Huo ni ujumbe wa Onesmo ambaye ni mlinzi wa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa muda wa miaka mingi sana. Onesmo amekuwa mlinzi official wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Onesmo naye ameamua kuandika ujumbe mrefu hapo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya wasanii bora wa muda wote, na tumeona pia mafanikio yake yamekuwa ni makubwa na amewa-inspire vijana wengi sana, hususani wasanii mbalimbali wanaishi maisha mazuri, wanafanya show kwa pesa, tofauti na wasanii wa miaka ya nyuma. Zamani kulikuwa kuna show, lakini kwa namna ambavyo Diamond Platnumz baada ya kuingia kwenye game, nduzi ambayo yameweza kuleta ajira kwa vijana wengi sana. Hayo pia ni moja kati ya mafanikio makubwa zaidi kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini pia kwa mwaka 2024 Zuchu aliweza pia kumzawadia mwanadada Angela Gari, Angela ambaye aliwahi kuwa msanii wa record label ya Konde Gang. Kwa hiyo tunaona kwamba ni namna gani ambavyo wasanii wa record label ya Wasafi namna ambavyo wamekuwa wakijitoa zaidi kwa wafanyakazi wao, hata kwa baadhi ya watu ambao sio wasanii. Tunaona mchango mkubwa ambao Diamond Platnumz anaufanya katika tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava. Ni mafanikio makubwa ambayo yanaleta afya katika muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Wapo wasanii wengi ambao wametoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz akiwemo Harmonize. Ni moja kati ya kielelezo tosha zaidi Harmonize ambaye ametoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hao ni moja pia ya mafanikio makubwa zaidi ambayo Diamond Platnumz amekuwa akisaidia watu wengi sana katika nyanja mbalimbali. Lakini pia kwa upande wa DC Mwijaku, DC Mwijaku amemkosoa pia Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kumzawadia gari Onesmo, akisema kwamba hiyo ni gari ya bei rahisi sana. Huo ulikuwa pia ni ujumbe wake ambao naye alitweet pale kwenye ukurasa wake wa Twitter, lakini pia kashare kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kumzawadia gari aina ya Alphard yenye thamani ya shilingi milioni 18. Kwa upande wa Diamond Platnumz, hii sio mara yake ya kwanza kutoa magari. Miaka ya nyuma aliweza pia kumzawadia Mzee Ngurumo ambaye alikuwa ni mwimbaji wa muziki wa dansi hapa Tanzania gari aina ya Noah.
Na siku za hivi karibuni pia Diamond Platnumz tuliona aliweza pia kumzawadia Mchaga OG gari hilo kama zawadi kwa namna ambavyo Mchaga OG amekuwa akifanya kazi katika vipindi mbalimbali pale Wasafi Media, Wasafi FM pamoja na Wasafi Media. Huu ni mwendelezo tu kwa Diamond Platnumz kuendelea kutoa zawadi za magari hususani kwa watu mbalimbali ambao amekuwa akifanya nao kazi. Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa na roho nzuri sana. Hata baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi wamekuwa wakimzungumzia Diamond Platnumz namna ambavyo amekuwa akijali wafanyakazi wake, lakini pia hata kuwasapoti baadhi ya wasanii mbalimbali. Tumeona kwa upande wa Rayvanny, tumeona Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamepita kwenye mikono yake na mafanikio yao tunayaona mpaka sasa hivi. Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja kati ya wasanii bora wa muda wote na ndo msanii pekee ambaye anaipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, lakini pia hata kuutangaza muziki wa Tanzania katika nchi za mataifa ya nje, hasa lugha ya Kiswahili. Tumeshuhudia Diamond Platnumz kwa mwaka 2024 amekuwa na mafanikio makubwa zaidi kuliko mwaka 2023 na mwaka 2022. Mafanikio ya Diamond Platnumz hususan kwa mwaka 2024 yamekuwa ni makubwa zaidi tofauti na miaka miwili iliyopita, na mwaka 2021, mwaka 2020, mwaka 2021 Diamond Platnumz aliweza pia kununua gari aina ya Rolls Royce pamoja na Escalade. Haya ni magari ya kifahari ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akiyatumia katika safari zake za hapa mjini jijini Dar es Salaam. Magari hayo ya kifahari ambayo aliyanunua kwa fedha nyingi sana. Diamond Platnumz ndiye role model wa wasanii wengi wengi ambao wapo kwenye tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava. Hiki ni kielelezo tosha zaidi kwa upande wa Diamond Platnumz ili kuhakikisha kwamba anausogeza muziki wa Bongo Flava katika level mbalimbali za kimataifa. Lakini pia mwaka 2024 ndo mwaka pekee ambao Diamond Platnumz tulishuhudia akimtambulisha msanii mpya katika record ya Wasafi, msanii huyo ambaye anaitwa D-Voice. Mwezi wa saba pia tuliona kwa upande wa mwanadada Zuchu aliweza pia kumzawadia gari mwanadada Angela ambaye aliwahi kuwa msanii wa record ya Konde Gang. Huu ni mwendelezo kwa upande wa Diamond Platnumz kuendelea kutoa zawadi kwa wasanii, lakini pia kwa wafanyakazi wake, na nimeona baadhi ya watu wengi sana wameweza kumpongeza Diamond Platnumz zawadia gari mlinzi wake Onesmo.